Wachezaji wa karate walirejea nchini hii leo baada ya kushiriki makala ya 14 ya mashindano ya Funakoshi yaliyoandaliwa jijini London. Kenya ilitwaa nishani nne, tatu zikiwa za dhahabu na moja ya fedha. Medali hizo ziliiwezesha Kenya kuchukua nafasi ya kwanza barani Afrika na pia nafasi ya tano duniani. Urusi itachukua nafasi ya kwanza kwa medali 17 huku wenyeji Uingereza wakimaliza katika nafasi ya pili, nayo Ujerumani ikiwa ya tatu.
Tukienda pale grassroot, any sport, sisemi karate peke yake, any sport, tuanze grassroot. Kenya iko na uwezo wa kuwa na machampions. We can do better.
This goes a long way to show that if we invest in our talents, if we nurture our talents, we will go a very far distance. Kenya is known so much on athletics and long distance running, but there is much more talent than that. It's only that we have not invested our time and money on those talents.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Natamatisha awamu hii ya KTN leo, lakini tunaendelea kupitia idhaa yetu ya KTN News. Endelea kuwa nasi.